Mapambano ya kivita yaliyokuwa katika uwanja wa kivita ndani ya nchi ya Vietnam, katika misitu ya Vietnam, nakwambia hayana mfano wake katika historia ya vita ya dunia. Pamoja kwamba inasemekana kwamba vita ya kwanza na ya pili ya dunia ilikuwa ni kali, vita kati ya Wamarekani na wa Vietnam ilikuwa ni aina yake. Yumo Romu Christopher, Yuse Utarus, Enia Zalati pamoja na Don Gordon, Stephen Elliott, Josephina Sylvia. Ni katika picha kali ya Warbus, basi la kivita. Muziki uliwekwa na Robert Mary. Picha inaanza moja kwa moja na mashambulizi makali ya Vietnam, wakati huo wakitumia mizinga mikali pamoja na mortars. Wapenzi watazamaji, mizinga ya mota kwa kawaida katika uwanja wa kivita huwa inakuwa na range kali, unaweza kuachia bomu kwenda kama maili 10. Kama umedhamiria lipiga jikoni, linapiga moja kwa moja jikoni kwa mpishi, ili mradi anayepiga au anajua kuweka maringo katika mota. Mizinga ya mota walikuwa wanajua kuicontrol vizuri sana wa Vietnam. Marekani walijaribu kuchachamaa, kuka kaanguka naye kwenye maji. Kenja kwambia Vietnam safari hii wanasema zenu zetu. Mashine gani zingine nakwambia zinalia utazani beberu. Katika elementary school, sehemu ya shule, walimu wanajaribu kutimua mbio kuingia kwenye basi la shule ili waone kama wanaweza wakatimua mbio kuelekea katika jiji la Saigon kuponyesha maisha yao. Marekani wanajaribu kuchachamaa, Vietnam walikuwa tayari wameshawaona.
Right here.
Nesi muuguzi ambaye alikuwa anaitwa Josephina anajaribu kutimua mbio wakiwa na Mzee Niki. Mzee Niki alijaribu kushambulia na yeye ili kusafisha njia. Mzee Niki pamoja kwamba alikuwa ametokea sehemu za Australia, lakini alikuwa anajua kuzimimina. Twende, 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 twende. Alikuwa anamuita Josephina pamoja na mwenzake aliyekuwa anaitwa Sylvia. Wakati Mzee Niki anatimua mbio na mwalimu ambaye alikuwa vile vile ni askari Bwana Gordon, na alitimua mbio kuelekea kwenye basi. Josephina anaondoka chini, lakini Gordon anamvuta na kwenda moja kwa moja kumuingiza kwenye basi. Basi hili walimoingia ilikuwa linaendeshwa na driver wa Kivietnam. Marekani walikuwa wanatia buguza pale mbele, walifyekwa. Meja Kutan tayari bebwa mkuku mkuku, alikuwa ameteki cover hapo kwenye sehemu ya shule, akaenda moja kwa moja kuingiza kwenye basi. Mambo yamekuwa ni magumu Meja Kutan.
Hurry up, go! Go!
Pamoja kwamba driver alikuwa ameumia vibaya, lakini walimlazimisha driver wa Kivietnam aondoe basi mkuku mkuku, wakati huo basi nyuma linafuatwa na makombora.
Za hapo na pale, basi liliweza kuondoka mkuku mkuku, wakiwemo manesi watatu, Josephina pamoja na Silvia na mwenzake aliyekuwa anaitwa Mary. Wote walikuwa wametokea sehemu za Australia wakiwa wamekuja kufanya kazi ya udaktari katika sehemu hii ya mission. Mama huyu ambaye alikuwa anaitwa Josephina aliendelea kumpa huduma Meja Kutan wa Kivietnam. Gordon alikuwa anajaribu kusafisha silaha yake, yeye akiwa ni mwalimu lakini vile vile akiwa ni askari, ili kuona kama mbele kutatokea kasheshe aweze kupambana nayo. Wakati basi linaondoka kuelekea katika jiji la Saigon, njiani kulikuwa na askari wa Kimarekani ambao waliamua kutimua mbio kwa miguu. Wenyewe vile vile walikuwa na wania kupata usafiri njiani ili waweze kuponyesha maisha. Basi ilikuwa haijafika mbali, pigwa kombora mbele yake, ikabidi dereva asimame. Akuwa mwingine alikuwa ni Sergeant Cook, anaambia kwenye basi pamoja na mwenzake Private Guest, fungua mlango, fungua mlango.
Open the door.
Sergeant Cook aliingia kwenye basi mkuku mkuku akiwa na bunduki yake ambayo ni 4 in 1, na Guest naye akaingia ndani. Vietnam huyo kiwarata menyoa Shaolin.
Hat. Where you coming from?
Tunatoka wapi?
Miles north of here.
Tunatoka katika sehemu ya mission.
Where?
Tunaondoka tunaelekea sehemu ya Saigon.
Tran of the South Vietnamese Army. I have to contact the Joint Command at Hue City as soon as possible.
Why would you want to do
Mimi ni Meja Kutan, natoka katika South Vietnamese Army.
Do not think.
Ninaondoka kwenda kujaribu kuona kama naweza nikaponyesha maisha.
Right?
Mambo yalikuwa ni magumu.
And, sir, it's gone.
Sasa mnakwenda na sisi afande, unasikia afande?
We need the bus
Tunataka basi.
so we can join up.
Tunataka basi, tunataka kuondoka nalo sisi.
After that, it's all yours to go south with.
Anayebisha ni nani?
This is a mission bus.
Hili ni basi la mission. Huwezi kutulazimisha kuondoka na basi la mission.
Anyone who doesn't like it,
Anaye ambaye hataki ashuke chini na akoimoze.
turn the bus around.
Dereva utaendesha basi utake usitake.
South is back.
Nakwambia wewe.
Crazy. He's been driving for us a long time.
Afande, kama wataki kutupa basi moja kwa moja wape vitu.
Would you tell this goddamn missionary that the compass is used by the U.S. Marines point north, and this bastard has been driving hands of Charlie?
Wakati wanajaribu kujadili, askari wa Kivietnam ambaye alikuwa anaendesha basi alichomoka kwenye basi. Akatimua mbio, yeye akaona mambo ni magumu, afadhali aishie kwenye msitu. Private wa kivita ambaye alikuwa ni super private akumlazia damu, aliamua kumkotoza. Uweze ukakimbia ukaacha kuendesha basi wakati sisi tumekupa amri. Vietnam alitimua mbio kweli kweli, bado nyuma anafuatwa na private gas. Uweze ukakimbia bwana. Tupia kombora. Usinifuate. Pamoja kwamba unatupa kombora, Marinda kugobia. Alimuona anaingia kwenye kichaka. Kwa jamaa kwenye kichaka nimpe kitu inaitwa habari gani? Alimuona toka pumbavu kubwa. Tabire nkoko. Basi hawakuwa na lingine, waliamua moja kwa moja kuondoka na basi. Safari sasa ilifika sehemu ambako kulikuwa na mto, na wao hawakutaka kushauri kutoka kwa Meja Kutan ambaye alikuwa anajua njia. Ndani ya basi wote walikuwa kimya. Wale wamishonari waliokuwemo katika basi pamoja na wale manesi ambao walikuwa ni watatu walikaa kimya waone mwisho wao itakuwa ni nini, kwa sababu kila mara wakikutana na askari wa Marekani walijua bila shaka ni kifo. Aliyekuwa anaifahamu njia kwa mwingine alikuwa ni Meja Kutan ambaye alikuwa ni Vietnam. Waliogopa kumuuliza njia kwa sababu anaweza akawapeleka na kuwaingiza katika mtego wa maadui. Baada ya kufika katika sehemu ambako kulikuwa na mto, Meja Kutan alikuwa anajua mbele kuna nini.
Never gonna make it all that stuff on board.
Pande la subiri, subiri kwanza nikague njia. Ngoja nicheki njia, alafu wewe mtakuwa mnakuja na basi taratibu. Mimi nijaribu kureki. Mara nyingi sana katika sehemu ya mito huwa natega viazi.
No.
Kama kutulazimisha kwenda huko.
All my things on the mission. No.
Ni basi na misha mtu achie sisi twende zetu. Wewe unamnyoshia nani bunduki? Unamnyoshia nani bunduki?
One more.
Mwanamke mpumbavu mkubwa.
You are
Sisi tunadhani kama tungetaka kuwaua sisi tungewaua mara moja.
What's the problem?
Nini? No, mama anajaribu kuleta ugoro hapa.
To the enemy. The opposite side will almost certainly be mine.
Katika mapumziko mafupi aliyokuwa nayo, Meja Kutan alijaribu kuwaeleza, bado wakaendelea kuwabishi. Sergeant Guest kabidi asogee mbele kujaribu kukagua njia pale ambako walijulishwa kwamba kulikuwa na hatari. Mzee anaonekana anasema uongo. Hii njia ni safi. Sergeant Cook aliingia kwenye basi na mwenzake akawa anamuita taratibu taratibu, huku akimuonyesha njia waweze kuvuka katika sehemu ile ya kikwazo cha mto.
Hey, man, come on!
Senior Private Cook alishtuka baada ya kuangalia mbele. Kumbele si mahali pazuri. Alianza kurudi kinyanyanya. Kulipua, yalilipuka makombora mpaka kalipulizwa tupo kwenye maji. Watu walishtuka. Kumbe Meja Kutan wamesema ukweli. Walikuwa wanasema ukweli, wanaijua njia hawa. Wamepiga reverse watake wasitaki. Super Private Guest alikuja huko anaanguka mieleka. Meja Kutan alikuwa mbio mbio na kumbeba mkoko mkoko na kuja naye mpaka kwenye basi. Kuanzia katika kipindi hicho alianza moja kwa moja kumwamini Meja Kutan ni Vietnam kwamba ni kweli anaweza kuwasaidia. Mzee Meja, nakubaliana na wewe.
Okay, Major.
Further downriver.
Mimi nimewaelezeni kwamba njia hii ni mbovu. Inabidi muende kwa ushauri wangu.
Destroyed, and if we succeed,
Usinione kwa sababu mimi ni Vietnam na nina cheo cha meja.
get to the second part.
Lakini kwa namna moja au nyingine nilikuwa na waunga mkono wa Marekani. Na ndio maana na mimi natoroka.
Make it.
Kwa sababu majeshi ya gorila ya msituni yakinikuta katika maeneo haya siwezi nikasalimika. Sasa tuelekee katika base moja ya Marekani, kama tutakuta bado haijaingia katika mikono ya Vietnam tunaweza tukapata msaada.
You let it go.
Gesi ingia ndani. Gesi ambayo baadhi ya vipande vya mabomu vilimuumiza aliwekwa kwenye basi na baadaye Sergeant Cook alichukua ulinzi juu ya basi na basi likaendelea tena na safari. Sasa chini ya uongozi wa Meja Kutan. Pamoja kwamba walikubali kuongozana na basi hili, hawakuwa wanajua kulikuwa na mafuta kiasi gani katika hilo basi.
Oh, the Australia.
Silvia pamoja na mwenzake Josephina walijaribu kujitolea introduction. Sisi ni wanesi kutoka Australia, tulikuwa tunafanya kazi katika hospitali hii na katika kituo cha mission, na baba yetu alikuwemo vile vile katika sehemu hii.
I came to get my daughter. She's the only important thing in my life.
What, are you a missionary too?
Na wewe ni missionary? Hapana, mimi si missionary, mimi ni muuguzi tu. Ili mradi katika basi wakati wanaendelea walianza kidogo kidogo kuzoeana. Jaribu kucheki katika basi, waligundua kwamba wamebakia na lita 20 peke yake.
This is it.
Hii ndio iliyobaki peke yake.
For 3 months.
Sasa tutafanya nini? Mambo yanakuwa ni obvious sasa. Tulidhani kwamba tumepata usafiri, sasa itakuwaje?
Only one?
Gordon jaribu kucheki.
One.
Kumbuka Gordon alikuwa ni mmoja wapo kati ya wamishonari waliotoka katika kituo cha mission, pamoja kwamba alikuwa ni askari aliyepitia katika mafunzo ya kivita.
Da Nang's 100 miles away, for Christ's sake. We ain't gonna make it halfway.
Sergeant, I've marked the point where I believe there's another supply base. We have just...
Mimi najaribu kuwaonyesha sehemu ambako kuna supply base, sehemu ya huduma.
Katika supply base kama kutakuwa na uhakika kwamba wa Vietnam hawajawapoteka, tunaweza tukapata mafuta.
Just a little gasoline. Which way do we go?
Sasa ni njia gani mzee?
We have to get out of this one.
Jaribu kutoka katika sehemu hii. Sehemu si mbali kutoka hapa. Kifuata jinsi ninavyoelekeza, tunaweza tukapata mafuta. Walitumia zile lita 20 ambazo zilikuwa ndani ya basi. Sasa kujaribu kuongoza kuelekea katika base walikoelekezwa na Meja Kutan. Zilipofika nyakati za jioni, hawakuwa na lingine, waliamua kupaki katika sehemu ya mapito, na kila mmoja akijaribu kujiliwaza kidogo na kupata chakula walichokuwa nacho. Bahati nzuri katika hilo basi, wamishonari ambao walikuwa wanataka kukimbia na hilo basi walikuwa wameweka chakula cha kutosha. Katika mbuga hizi za Vietnam ambazo ziko katika mwambao wa Ikweta, kunakuwa na vyakula vingi. Askari mmoja alimuona mama anakwenda, alikuwa ameshaona kitu kama mtu unakwenda wapi? Jamani, unakwenda wapi? Taeleza kama mkae katika sehemu moja, sehemu yote imejaa mitego. Aliketi hapo. Oh. Mama aliamini, akaona maisha yake yangekwenda na maji pale pale, akatimua mbio na kurudi kwenye basi. Kuanzia katika kipindi hicho, dada huyu ambaye alikuwa anaitwa Mary alianza kujua kwamba private huyu wa kivita ameokoa maisha yake. Pale pale alianza kuvutiwa na kuanza kumpenda. Meja Kutan alikuwa ni muumini anayeamini katika madhehebu ya Buddha. Katika mapumziko hayo mafupi aliamua kukaa pembeni kidogo na kuanza kuabudu katika imani yake.
Cut it out, will you?
Asubuhi kulikokucha, basi safari ilianza tena upya.
Sergeant, if the supply base is in enemy hands, return immediately.
Ukikuta supply base iko mikononi mwa adui, nijulishe mara moja. Sisi tutabaki hapa tukiwa tunawasubiri ili tuone mtaleta kitu gani. Super private naondoka.
Bye.
Bye. Kumbuka huyu ndiye aliyeokoa maisha yake wakati anataka kuingia katika mkono wa bomu. Na katika muda mfupi walianza uhusiano wa taratibu. Ameokoa maisha yako huyu mtu. Kumbe hawa ni askari wazuri. Mimi nilidhani ni wanyama. Si wanyama dada, naona ni watu wazuri.
No.
Nadhani Wamarekani wote ni wabaya. Wako wengine ambao wana roho nzuri. Baada ya askari watatu kuondoka kuelekea katika base ili waone kama wanaweza kupata msaada, Gordon ambaye alikuwa ni Mvietnam, alikuwa ni Mwaustralia, alijaribu kufanya sabotage katika hilo basi, kwa sababu yeye alikuwa haamini kabisa kwamba Wamarekani mbele ya safari wanaweza wakawasalimisha. Alijua kwamba kupo uwezekano wakapata matatizo, hivyo alijaribu kukongoroa ili ang'oe tenki la mafuta na kuliharibu basi lisiondoke katika maeneo yale. Wakati anaendelea na kitendo hicho, Gordon, Meja Kutan aliweza kumgundua.
Not bad, huh, Major?
I really do not know how she managed to keep her beauty hidden.
Pamoja kama mko katika hali ngumu, lakini mnaendelea kujipodoa. Sisi wakati wote jua kina mama tunapokuwa katika hali za namna hii tunapenda sana kujipodoa. Si Gordon anaendelea na uharibifu. Tafanikiwa tu. Tuwezi kwenda na. Unafanya nini? Nakuuliza unafanya nini? Kuanzia katika kipindi hicho, Meja Kutan moja kwa moja alianza kumwekea nongwa Gordon, na wenzake waliporudi Ilibidi moja kwa moja atoe ripoti kwa Sergeant Cook ambaye alikuwa kama kiongozi wa msafara. Ndani ya kipindi kile kile, Sergeant Cook pamoja na wenzake Super Private walikaribia katika kambi, wakaona lori moja linakaribia kuingia kambini. Hawakuwa na lingine, walinyemelea lile lori. Na ghafla bin vu akadandia na kujisongobeka mle ndani ya lile lori bila walinzi pale mlangoni kugundua, kwa sababu zilikuwa ni taimu za jioni, giza linaingia ingia.
Được rồi, theo tôi vào trạm kiểm soát.
Baada ya lile lori kuingia moja kwa moja mpaka ndani, lori la kivita, ibidi sasa waanze kufanya mahesabu ni jinsi gani wanaweza wakavamia hiyo kambi. Waligundua na kuanza kuhesabu walikuwa maaskari mangapi ndani ya hiyo kambi ya kivita ambayo ilikuwa ni base ndogo. Baada ya kufanya mahesabu ya kujumulisha na kutoa, ilikuja jibu kwamba kulikuwa na askari wapatao 15 katika hiyo base. Base hii ilikuwa inatumika katika uwanja wa kivita na Wamarekani kama sehemu ya administration, sehemu ya utawala, kujaribu kuhudumia askari wanaokuwa front line. Sasa ni kazi ya kuanza kuwanyemelea askari moja moja. Askari kule, pitia kushoto, wewe jaribu kudhibiti wale wa upande wa kulia. Nenda, nenda, nenda kule, mimi nakwenda kukaba ile wa nyuma. Yani chomo hapa kizo. Mmoja aliingia kwenye jeep. Wakati huo walikuwa wameshapakia mapipa matatu ndani ya ile jeep. Sasa wanataka waondoke mkuku mkuku. Walifungua geti na wakajaribu kutoka mkuku mkuku katika hiyo kambi. Ndipo Vietnam waliposhtuka na kupiga kingora. Jana jana jana, adui wanatuibia. Walikwenda kuwa wanashambulia ili kuelekea kwenye main gate. Askari mmoja wa Kivietnam alichukua jipu na kwenda kuzuia njia. Sasa kukuwa na lingine, makomando hao watatu walianza kujibu mashambulizi. Kuna mashine gani kule? Alimjulisha mwenzao aende kuharibu kituo cha mashine gani kilichokuwa kinazuia. Sergeant Cook alianza kuwanyemelea pale pale. Wako juu huko. Vijana waminie. Fekelea mbali. Wengine wakarudi pale kwenye mashine gani. Alikuwa gesi aliingia kwenye jipu. Ile jipu iliyoachwa ili kujaribu kuondoa ipishe njia.
Hey, they stuck.
Bado nakuja, bado kuna mashine gani. Walijua kwamba Sergeant Cook alikuwa bado yuko kwenye uwanja wa kivita kule kwa ndani. Anajaribu kumnyemelea aliyekuwa na mashine gani pale kwa mbele. Na basi la kivita nalo lilikuwa linakaribia katika sehemu hiyo ya base. Basi lilikuja mkuku mkuku na kuingia mle ndani. Alikuwa anaendesha moja kwa moja mzee Niki.
Kazi ilikuwa ni kuharibu sasa hivi kambi, kwenda wanaharibu jengo moja moja, na baadaye basi ilianza kupita mkoko mkoko, na wakawa wamepata mapipa yapatayo matatu ya mafuta. Waliacha kambi yote wamesambaratisha, imegeuka kuwa majivu. Baada ya kujaza mafuta katika basi, kazi ilikuwa ni moja sasa, ni kuondoka, waone kama wanaweza kufika katika mpaka ili waende kuwahi katika base ambayo ilikuwa inahusika na usafirishaji, waone kama wanaweza wakarudi nyumbani Marekani. Kama kawaida, zilipokuwa zinafika time za jioni, ilikuwa ni time ya mapumziko. Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, katika sehemu hii ya Vietnam ni katika ukanda wa Equator, ambako mara nyingi sana mazao mbalimbali, ndizi huwa zinapatikana. Waliweza kupata baadhi ya ndizi zile zinaitwa sweet bananas. Wanajaribu kujipumzisha. Na katika kipindi kile kile, Gordon ambaye alijaribu kufanya uharibifu alikuwa ameshatolewa ripoti na Major Kutan. Baada ya wenzake makomando kurudi katika sehemu walipofanya sabotage, waliamua moja kwa moja kumpa adhabu, na aliyepewa mission ya kumpa adhabu alikuwa ni Super Private Gas. Sasa mzee, hakuna kwa adhabu. Taka kufanya uharibifu, tutakuacha hapa hapa. Vietnam watakukuta hapa. Huwezi kuendelea na safari na sisi. Sitarudia. Sitarudia tena, sirudi. Sitarudia. Funga kamba, funga kamba. Sitarudia tena. Meja Kutan pamoja kwamba alimripoti, alianza kumuonea huruma.
No! Don't leave me!
Usiniache hapa. Wewe nikutoka nimalize. Sitarudia tena, nimekoma. Tinkisubira.
I'm driving.
Endesha gari.
Let's go.
Endesha gari tuondoke. Natoa amri ya kuendesha gari unakataa. Nenda kamtoe. Nenda kamtoe. Dhani alitarudia tena. Baada ya kumpa adhabu ambayo ilichukua kama dakika 2-3, Gordon aliweza kutubu na kusema kwamba hatarudia tena kufanya kitendo cha namna ile. Waliondoka na Gordon na basi sasa lilielekea katika barabara. Mbele kwa mbali walianza kuona daraja. Walipojaribu kuchunguza kwa makini pale kwenye daraja, waligundua kwamba lilikuwa na ulinzi mkali wa askari wa Vietnam.
I'll go take a look.
Sasa tufanye nini?
We will only know if there are guards
Hatuwezi tukapita pale, kuna ulinzi mkali.
not to cross it.
Tufanye nini sasa?
I ever tell you the story about...
Sasa mimi nitawapa ujanja.
We was in business together in Alabama.
Tafanya ujanja kama basi vile limeharibika.
Genius. Okay.
Alafu wakati tunakwenda tujifanye kama ni raia wa kawaida.
I'm driving this stolen truck.
Baada ya kufanya namna hiyo, wengine wajaribu kupitia kwa chini, na ndipo tunapoweza kupita kwenye daraja kirahisi.
There's a road
Tukikaribia katikati ni kuanza, mimi nitakuwa naendesha basi, nitaendesha basi mbio.
in mine. So, man, I pumped that gas.
Nitakanyaga moto, basi linapita.
Jerking forward.
Baada ya hapo tunaanza kushambulia mashambulio makali.
Man,
Yatakuwa ni shambulio la kikomando wakati basi linawekwa moto.
we shoot out of there. They were so sick, man, they couldn't.
Watafyekwa ndugu yangu. Hata kina mama walimuunga mkono. Sasa wanaanza kujiingiza wenyewe katika askari wale wa Vietnam. Alishuka mzee Nick na wale akina dada nao wakashuka, ili wale wa Vietnam waweze kuamini kwamba wale ni raia wa kawaida.
Ushauri katika sehemu hiyo alikuwa si mwingine, alikuwa ni Private Ben. Ndani ya kundi hili kulikuwa na Private Gas pamoja na Private Ben. Wa Vietnam walipocheki katika binocular yao ya kivita waliona kwa mbele basi linakuja ambalo waligundua kama ni school bus. Hivyo hawakuweza kulishambulia wakati liko mbali. Waliona huku linakuja lina swea swea. Driver alikuwa anajaribu kuonyesha kama engine ilikuwa ni mbovu. Walinzi waliokuwa katika sehemu ya daraja walikaa standby wakijua kabisa bila shaka hili basi lilikuwa limepakia wanafunzi.
Where do we now?
Almost no guards from here to the other side.
Sasa nini sasa? Sasa hapa mwingine ataruka na nani kuku mimi nitaruka.
They're on the ledge.
Ukianza kushambulia unaingia kwenye mto ili wazunguke kwa nyuma. Ngoja niteremke chini niende kuangalia kwa sababu nimeona kama kuna sura za askari ndani. Sasa shambulia. Sasa kuku alianza kushambulia. Kaongeza moto basi. Sasa basi nakwenda mkuku mkuku. Wa Vietnam wanaanza kuipandika fresh. Aliruka mmoja wa komando. Kwa mwingine alikuwa ni Ben. Oh, mpaka ndani ya maji. Nia yake ni kwenda kuwazunguka maadui kwa nyuma, kuwapiga ile kitu inaitwa ambush. Ben alikuwa ameshazunguka kwa ndani, alienda kuwatokea kwa nyuma na kuanza kurushiwa zile njugu za mgongoni. Baada ya basi kuvuka, makomanda wa kona lingine pamoja kama walikuwa ni wachache, walianza kutia hangle hangle pale kwenye daraja. Jaribu kucheki, naweza kuwa kumebakia wachache wachache huko kwa ndani ndani. Jamani, hao watu ni hatari kweli kweli. Sikuamini kama tungevuka hapa. Walichukua mapumziko kidogo pale darajani ili safari iweze kuendelea upya. Aliyepewa ulinzi sasa juu ya basi alikuwa ni Gordon, yule aliyetaka kuwasaliti kule njiani. Gordon kama kawaida, yeye alikuwa ni mwalimu lakini ambaye si mvumilivu. Ndani ya basi wale manesi Sylvia Mary pamoja na mwenzake Josephina walikuwa wanaendelea kutoa huduma, jaribu kuwatibu majeraha waliyopata katika mashambulizi ya nyuma. Zenik anacheki pamoja ni hivi bwana, kina dada hawa. Yeye Josephina pamoja kama mzee huyu alikuwa ni mzee, kwa mbali kidogo alivutiwa kidogo na madevu yake. Mzee hili kwa pamoja kama ni mzee, lilipokuwa bado kijana lilikuwa ni mtu wa kuotea mbali. Jamani, jamani, mnibadilisha huko juu kwa sababu ninashikwa na usingizi, nasikia kama nasombera. Gordon aliteremka. Nini unasema nini? Nisikia na usingizi, nitaka kuanguka bwana.
I'll take your place.
Wewe mwoga, nenda ndani ukapumzike. Mwoga mkubwa wewe. Basi liliendelea tena na safari. Katika angaika ya basi katika msafara waliweza kufika katika sehemu moja, wakakuta kuna maiti zimetundikwa. Mmoja aliwajulisha kwamba inawezekana kabisa hapa wametega booby trap. Booby trap ni mtego ambao unaweza kuingia bila mwenyewe kujua. Ukidhania kwamba kulikuwa na majeruhi, kumbe wakati mwingine Waliotundikwa kwenye miti wanaweza kuwa ni wazima. Komando mmoja katika basi alitoka jaribu kwenda kukagua kama kweli ilikuwa ni bomb trap. Alipojaribu kukagua zile maiti ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye miti, zilikuwa ni maiti za askari wa Marekani.
It's a booby trap.
Ni bomb trap. Ni bomb trap, bila shaka ni bomb trap. Tusubiri akilipua utaweza kuona.
He blown sky high.
Na kweli alipolipua sehemu yote ambako kulikuwa kumetegwa na maiti pakalipuka moja kwa moja. Bahati nzuri Private Ben alikuwa mbali kidogo wakati analipua. Silvia alidhani kabisa kwamba Private Ben naye amekwenda na maji. Walimuona anatokea sehemu za pembeni Private Ben.
We better take a look.
Twende tukakague.
The bus to a less exposed place.
I noticed a cave on the way up here. You wait for us there.
Okay.
Nyinyi bakieni kwenye basi. Sisi tujaribu kwenda kufanya reki na kukagua katika base tunakokwenda kama kutakuwa ni kuzuri. Silvia anasemaje? Na mimi naondoka. Unikumbuke nilikusaidia. Asante. Si uende kwa uangalifu. Urudi salama. Gordon yeye alibakia pale kwenye basi. Wakati hao makomando matatu wametumwa katika sehemu moja wajaribu kufanya reki, waone kama angalau wanaweza kupata mawasiliano na makao makuu. Askari wa Vietnam walikuwa kwenye patrol kwenye sehemu inaitwa CP, Observation Point, OP. Aliweza kuona basi linaendelea. Observation Point hii ya wa Vietnam au OP ilituma taarifa katika sehemu ya base yao kwamba limeonekana basi kubas linaelekea katika base ambayo imetelekezwa na Wamarekani. Basi baada ya kufika katika kituo kimoja, bidi wateremke moja kwa moja Gordon pamoja na mwenzake Zenik wajaribu kucheki kuna nini katika sehemu hiyo, wakiwa na Meja Kutan. Sergeant Cook na mwenzake Benny wakiwa na mwenzake Gas. Wao walikuwa bado wako katika sehemu ya kuelekea katika sehemu ya kujaribu kuona kama watapata mawasiliano. Ben alikuwa ameshikwa kidogo na mambo ya kusubara. Leo kuchengoja nisubari kwanza kidogo hapa, sababu siku mbili sijasubara. Nilikuwa nakula dry ration. Ben, kuna nani inakuja?
Ben! Man, hurry up. Oh.
Kuna kiongwe kinakuja. Alitoka hata bila kuchamba. Mbio mbio na kwenda kuingia kwenye kiongwe ambacho kilikuwa kimebeba miwa kupeleka kwenye kiwanda cha miwa. Wakapata lift ya bure bila walinzi katika kile kiongwe cha miwa, kutambua kwamba nyuma kulikuwa kumeingia maadui. Tuona helikopta inazengea zengea katika maeneo yale. Sasa wakaruka. Elekea wapi helikopta? Tuifuatilie tuone inaenda kutua katika maeneo gani.
That's one of our visiting chop.
Twende, twende, twende. Katika kituo cha mafuta au wapi? Twende.
I don't know.
Twende, uongozi, twende. Sogea, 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 sogea. Sogea uone kama unaweza ukaizunguka hiyo helikopta.
Mimi nimepitia upande huu na nyinyi mpitia upande mwingine huko. Mwende taratibu. Tunataka kufyeka mmoja mmoja kimya kimya. Ngoja nisogelee huyu. Bibi. Piga. Kamrukia. Tumwa knife. Piga knife. Kwa upande yao ambao nimesikia kwa juu juu. Humo ndani kuna nini humo ndani? Ah, usingizi. Huyu alimchinjilia mbali. Tumbukiza kwenye jengo. Sasa kuna siri tena. Kama kuna askari ndani humo. Soga, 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 soga. 1 2 3 tunaingia kimkumku. 1 2 3. Kagua maeneo yote. Kuna kitu. Hakuna kitu. Kuna maiti tu. Maiti walizozikuta mle ndani zilikuwa vile vile ni maiti za askari wa Marekani. Wa Vietnam kila mara walipokuwa na wateka wa Marekani hawakuwa na lingine, walikuwa na wafyekelea mbali.
True.
Askari namtambua kabisa. Tulikuwa naye katika uwanja wa kivita. Tuliingia kwenye ambush ya wa Vietnam. Tukawa tumesambaratishwa, sikujua kama ameingia katika maeneo haya. Alikuwa ni kamanda wangu. Alalala. Na huyo alikuwa ni Captain Wile huyo. Observation point, yule askari wa Kivietnam aliyewaona wakati basi linaingia katika maeneo yale, kwa mbali aliweza kutuma, na ghafla bin vu wa Vietnam walianza kusogea katika maeneo hayo, katika sehemu ambako kulikuwa na basi. Gordon na mwenzake, mzee, naonekana kama kuna kuja askari kama platuni moja wa Vietnam, na kwa mwingine Kutan pamoja na Gordon na wale akina mama sasa waliona platuni nzima inaanza kutawanyika na kuwazunguka. Mzee Gordon pamoja na mwenzake Meja Kutan. Kumbuka wale makomando walikuwa wameshasogea, wako sehemu ile. Sasa hao wawili sasa ndio wanaoshambulia, akina mama wamejificha. Mzee Niki alianza kazi yake na Mzee Niki naye alikuwepo. Meja Kutan, kumbuka, alikuwa ni komando vile vile katika jeshi la Vietnam. Tanga Meja Kutan, nani kanisaidia kwa nyuma? Nigundua kama ni Gordon. Gordon, umefanya kazi nzuri. Tuendelee mzee. Kuna haja kupongezana kwanza. Adui bado wapo. Nick naye pembeni anafanya vitu vyake. Akina mama wamejishika. Wanalia yobobo. Jamani.
Everybody on board. We're going to attempt to take the bus out.
Ingia kwenye basi. Nataka tuondoke na basi mkuko. Wakati mimi nashambulia. Komando wenyewe kumbe walisikia mashambulio wakawa wamekuja. Kuja kujaribu kuwasaidia. Walikuwa bado hawajafika mbali. Kumbe wameshambulia wenzetu. Tuzunguke. Pitia wapi mzee? Kwambia tuzunguke, twende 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 twende. Nakwenda kufanya moja kwa moja deliberate attack. Tunafanya surprise attack, twende. Komando anasogea taratibu. Wauka kwenye site.
Ya gari. Gari lilipuka moja kwa moja, wakarushwa juu. Kazi nzuri. Taratibu akaingia tena kwenye basi. Alikuwa anaendesha Gordon. Akina mama walikuwa wamejificha kwenye basi.
Okay.
Twende. Tuko salama sisi. Guest naye akaingia ndani pamoja na Ben. Ben anajaribu kucheki mpenzi wake yuko wapi. Mpenzi akatabasamu. Niko hapa. Nimejificha. Sylvia naye mbele akawa anamcheki moja kwa moja guests. Wakati anaingia Ben anamcheki Maria. Basi tena likaendelea na safari. Njiani ngumu huko njiani bado hawajaamini kama watafika salama. Baada ya kuwa zimebakia kilomita 20, ilibidi sasa wafanye ujanja ni jinsi gani wanaweza wakafika katika maeneo katika hali ambayo itawasaidia kuweza kuvuka mitego ya maadui bila kupata madhara.
They are now 20 miles to the west of Da Nang.
Bado kama maili 20 kufika katika sehemu za mpaka.
Probably about 2 or 3 miles away, on the opposite bank.
It's to the south?
Yes, it was one of our old bases.
Bado ni sehemu za kusini.
By the Japanese during the last war.
Katika sehemu hiyo Wajapani waliweza kushambulia vikali wakati bado mashambulizi ni makali.
First reconnaissance unit.
Lakini sehemu hiyo tukifika huko uwezekano kwamba hakuna askari yote.
I think not. It is some distance from the Ho Chi Minh Trail. Consequently, from the directrix of the war. So,
Kuna umbali kidogo katika Ho Chi Minh Trail na kuweza kufika katika maeneo yale, itabidi sisi tuondoke na kufika katika wakati ambao unatakiwa kabla askari wa Vietnam hawajavamia hicho kituo. Hawa kina dada walikuwa bado hawajaoga siku nyingi. Bidi lazima wajimwagie maji. Bahati nzuri katika maeneo haya mito mbalimbali ilikuwa ni ya maji baridi. Private Ben alifika pale alikokuwa Maria kujaribu kumuuliza maswali mawili matatu, lakini walikuwa wameshapewa onyo na kamanda kwamba saa zote watakapokuwa katika sehemu ya kusonga mbele hakuna kufanya vitendo vya ufuska, wanaweza wakasababisha balaa. Na mzee Nick naye alirudi kwenye basi taratibu,
who's going to make the reconnaissance?
jaribu kwenda kufanya upelelezi.
Major, me.
Bwana Meja,
Yes?
Let me go. The sergeant.
niache na mimi Nick niende. Nick yeye alikuwa anajua njia.
Fire once if it's safe for us to proceed.
Nimekupa hiyo ni ishara.
We shall be heading east.
Utapiga right kutuonyesha kwamba kuna usalama au vipi, ili na sisi tuweze kuja.
Hey, Gus, I'm taking the sergeant's place.
Yes, mimi nakuwa nafasi sasa nyinyi na kwenda katika shughuli ya upelelezi. Gesi pamoja na mwenzake mzee Nick waliondoka wakati Nick anamcheki Josephina. Josephina, nitarudi na kwenda kazini. Basi lilipita njia nyingine, Nick pamoja na mwenzake Gesi na wao wakapitia njia nyingine. Walikuwa tayari wameshapeana RV pale ambako watafika na kusimama kusubiri ishara kutoka kwa mzee Nick.
Why we stopped?
This is where we have to wait for the signal.
Inabidi tukae hapa tusubiri signal, ishara itakayopigwa na Bwana Nick. Sergeant Cook alitoka na kwenda pembeni kidogo ili kujaribu kujimwagia maji, kwa sababu na yeye siku nyingi alikuwa bado hajasafisha mwili wake. Meja Kuta anajaribu, wamekwenda wapi hao? Hao wamekwenda wapi? Mbona haonekani? Hata Gordon driver haonekani. Kipindi hicho Gordon ndiye alikuwa anaendesha gari. Then check, unawezekana wametekwa huko mbele walikokwenda. Meja Kuta alitoka nje ya basi kujaribu kuangalia wale ambao aliwaona kwenye basi hawaonekani. Kumbe Gordon alikuwa kidogo na ugonjwa unaofanana na kifafa. Katika sehemu hizi walizokuwa wanapitia kulikuwa na mbu wengi. Malaria ilikuwa imemwingia katika kichwa. Silvia pamoja na mwenzake Maria pamoja na mwenzake Josephina ibidi waende mbio kuona kama unaweza kumpa huduma Gordon. Hebu kumfunga meno, funga meno sitakauma ulimi. Funga meno. Na mimi ni usisoge, usisoge, ngoja mimi namhudumia. Chukua kidonge aina ya fancy na kutumbukiza kwenye ulimi wake.
I'm sorry.
Samahani.
Other people are around
Inawezekana kabisa malaria imemwingia katika kichwa.
Don't worry.
Mbu hapo ana malaria kali.
with schizophrenic tendencies.
Did you in the jungle?
Tujaribu kumpa huduma atapata nafuu tu.
Far from the civilized.
Tuko katika hali ambayo ni mbaya hapa. Sema mpaka kuna huduma wala hakuna nini.
I was a missionary. I was born in a mission.
Nilizaliwa katika mission.
Mission back there, Major.
Meja, nimekuwa katika kituo cha mission muda mrefu.
I created it, and I built it with my own hands and with my own money. And as for your so-called civilization, I can assure you,
Kwa vile tulikuwa tuko katika sehemu hizi, tulikaa katika maeneo haya na baba yangu aliweza kujenga nyumba.
in one of
Nilikuwa naishi na ndugu zangu katika maeneo haya na inawezekana wako katika karibu kabisa hapa tulipo.
Perhaps you're right.
Sasa usifoke. Tutafika katika eneo hili na kukagua. Inawezekana ndugu zako bado wanaishi.
you can go
Siamini, lazima niende mimi nikakague.
want to.
Dada huyu Josephina, yeye alikuwa amezaliwa katika kituo cha mission. Na siku nyingi alikuwa bado hajafika katika maeneo ambako baba yake alikuwa amejenga nyumba na ndugu zake wengine walikuwa wanaishi. Nick baada ya kufika katika sehemu ya kituo ambako alikuwa ametumwa, kugundua kwamba kulikuwa na radio, ibidi atoke nje ili kutoa ishara signal kwa kutumia ile bunduki bastola ya Berite. Piga ishara yake angani, wenzake waliweza kuiona na kuanza kusogea sogea katika maeneo pale walikokuwa wameambizana.
Just my luck.
Hii ni bahati yangu, machupa yote ni matupu.
I found it over there.
Nimepata mzinga mmoja huko. Ben Kokede alikuwa ni mlevi.
Fucking lucky
Umekapata wapi? Umekapata wewe ni mshenzi kweli.
ass in a bus.
Nilikuwa sijanywa siku nyingi.
That mission
Leo nitakunywa humu mpaka mtanitambua.
for you.
Nimempa pombe, anaanza kunywa kama anakunywa maji. Bwana, kumbuka hiyo ni pombe kali ile.
Naughty. You bugs.
Niache. Niache ninywe kwa sababu sijui mbele ya maisha huko kutakuwa na nini.
Bullshit.
Acha kuniambia maneno bwana.
You know what?
Mimi sijui kama nitafika au sitafika.
I think you skipped jail, yeah.
Nick bado alibaki anamshangaa Ben aliyeanza kunywa mfululizo.
Hey, me. Hey, Ozzy. I asked you a fucking question. Are you mad at me?
Mimi nazungumza kama nazungumza peke yangu. Wewe ni mpumbavu nini? Makofia utadhani mcowboy.
Soldier,
Nimekuuliza mzee.
Don't ever,
Unijibu nakuuliza, mimi nakuuliza unakaa kimya.
ever.
Nakuuliza ninywe au nisinywe?
you're a lucky man.
Wewe una bahati.
Men
Mimi huwa sisemeshi mara mbili tatu sijamlabua mtu.
like him. He was just
Nakuomba ukae kimya ili tuone kama tutaponyesha maisha. Kwa sababu hali ya safari bado ni ngumu. Ukiendelea kuniletea ugoro, ninaweza nikakufyekelea mbali. Mimi sikuogopi. Hata uwe Marekani, hata uwe Mzambia, au uwe mtu gani. Basi mzee, niko nakutishia tu kwa sababu ya mtungi.
About that.
Najua kichwa kimechemka. Kwa mbali waliona basi kumbe walikuwa wameshatoa ishara na basi sasa limekaribia katika sehemu hiyo. Sehemu ambako kulikuwa na mawasiliano na kulikuwa na kituo cha huduma kama zahanati ya kuwahudumia askari katika uwanja wa kivita.
Any problems?
No.
Where's Gus?
Well, he's looking for some...
Gesi namna gani?
Ammunition.
Toka huko na kumeonekana kuna silaha.
Follow me.
Silaha zinaweza zikapatikana pamoja na makombora.
All right, we're going to be passing.
Kuna mtu yote? Hakuna mtu yote.
Make yourselves comfortable where you can.
Jaribuni kujifanyia usafi katika maeneo, na wale ambao wanasema kwamba ndugu zao walikuwa wanaishi katika maeneo wanaweza kwenda kukagua kuona kuna nini.
Hey,
Sisi tunajaribu kuwasiliana na makao makuu tuone kama tunaweza kupata mawasiliano. Nasemekana kwamba imepatikana radio.
one box.
Mzee, mimi nimepata chupa na bado kuna chupa nyingine na mimi naendelea kunywa.
I bet there's more to stuff.
Twende kwanza ukanywe nikuonyeshe chupa zilipo. Sergeant Cook yeye hakuwa mlevi kama mwenzake Private Gus. Cook jaribu kuangalia radio.
There ain't no label on it.
Anaendelea hapo.
The real thing.
Ngoja kwanza unywe, alafu ndio taenda kuwasiliana, alafu nini? Nakwambia hilo radio limeoza bwana.
You know, you look real cute now.
Nakwambia hivi Cook, ile radio limeoza, uweze ukapata mawasiliano yoyote. Tunywe kwanza.
I've seen him.
Usinijibu namna hiyo bwana.
Leave that whiskey and go.
Subiri kwanza mimi nipate mawasiliano.
Keep him out of it.
Funga mdomo wako afande.
That's the gook.
Kwambia
The gook. And don't you ever forget it.
uweze ukana.
I said go call the major.
Nimekwambia muite meja aje hapa.
So,
Kwani usiende kumuita mwenyewe? Nakutuma mimi alafu unanijibu namna hiyo? Hujui kama mimi ndio kiongozi wa msafara? Nani alikuchagua? Nilijichagua mwenyewe. Nitakulabua sasa hivi.
I'm gonna give you an order.
Nenda kamuita meja.
Don't make me say it twice.
Tuweze kuzungumza mara mbili. Alitoka guest moja kwa moja kwenda kumuita meja. Meja ndiye alikuwa anapaswa aongee kwenye radio, ikiwezekana aweze kuwadanganya wa Vietnam. Wakati huo Gordon aliwapeleka wale akina dada kwenda kuangalia katika nyumba yao ili waone kama ndugu zao bado walikuwa wanaishi. Josefina baada ya kuingia ndani walikuta maiti za ndugu zao. Zilikuwa zimeshakauka kabisa na nyingine zimegeuka kuwa skeleton.
Come on.
Jamani dada. Mwingine alimkuta shangazi yake amebakia mifupa. Alimtambua kutokana na bangili aliyokuwa amevaa mkononi. Waliwabeba na kuwarudisha kwenye basi wakiwa wanalia, ndugu zao wote wameangamizwa.
I'll find out where the others are.
Gordon aliposikia kwamba redio ya mawasiliano ilikuwa inakosa nguvu, alijaribu kuwaza sasa afanye nini. Alikumbuka kwamba kwenye gari lao la school bus kulikuwa na betri ambayo ingeweza kusaidia katika shughuli za mawasiliano.
Dabang.
Meja Kutan anajaribu kuwasiliana na makao makuu ya Vietnam, anajaribu kuwapoteza lengo ili wapate njia ya kuweza kupitia kuelekea Saigon.
Hai Loi. Dabang. Goi Chim San. Hai Loi. Dabang. Goi Chim San.
Gordon alichungulia na kugundua kwamba radio waliokuwa wanaitumia mawasiliano yake betri ilikuwa down. Pamoja kwamba ni wasilishi, radio betri ni down. Sasa tumekosa mawasiliano, tutapita vipi katika njia ngumu? Wote walianza kukata tamaa. Jamani, sisi tulidhani tumepona, kumbe sasa tutaangamia. Baadaye walimwona Gordon anakuja na betri. No, hata sisi tulikuwa tumesahau kwamba kuna betri kwenye gari.
There's a third one, but it's flat.
Naweza hii betri ina nguvu.
To make you start believing in miracles.
Sikuamini kabisa huyu amefanya kama miujiza.
I'll hook it up for you.
Jaribu kuweka waya na moja kwa moja radio ilianza kufanya kazi.
Hey,
Vipi? Ile mnonko namna gani?
do you understand that bastard when he talks?
I speak a lot of different.
Kwa hiyo anajaribu kuwasiliana.
What was it?
Mnonko anataka kunipiga. Wakati amenituma nimekataa.
Commander Da Nang.
Jaribu kuwasiliana eti na Vietnam, kunywe kidogo. Mimi sinywi bwana. Wewe umekunywa kidogo wa kupiga risasi.
No.
Sinywi mimi saizi.
Still think
Nitakunywa tukishinda bwana.
I'd have come back for you. Don't you believe me?
Uniamini? Nikinywa mimi uniamini? Sikuamini kwa sababu nasikia ulitaka kumlabua Taniki.
All right.
Basi ngoja na mimi nionje bwana. Angalau nitoe ubaridi. Kwenye chumba cha mawasiliano,
Chim sang, davang goi chim.
Meja Kutan moja kwa moja alianza kuipata makao makuu ya Vietnam. Kamanda Kwan Tampen. Kamanda Kwan Tampen aliweza kupata mawasiliano hayo. Bahati nzuri yeye alikuwa anaijua sauti ya Meja Kutan. Huyu ni Meja Kutan. Ni mwongo. Ni Meja Kutan.
Toi doi khak an sang mai. Chong toi doi khak an sang mai het.
Meja Kutan katika mawasiliano aliweza kuwasiliana vile vile na base ya Marekani ambayo ilimwahidi kwamba wangetuma helikopta zipatazo mbili kuja kuwachukua. Wamesemaje mzee?
If the weather and operational conditions permit, they will send 2 helicopters.
Watatuma helikopta mbili ambazo zitakuja kutuchukua katika maeneo haya na tusiondoke hapo.
Well, here's two you made of you about.
Ilianza kupongezana. Tunywe sasa kwa sababu tunakuja kuchukuliwa.
Hey! They're coming to get us!
Wanakuja kutuchukua.
On, man. All right.
Tanuze njaa ya kasusi. Sasa hivi ni kunywa.
We're saved. They're coming to get us at dawn.
Hata kina dada walifurahi. Pamoja kwamba walikuwa wamegoma kunywa na wao walikwenda kutosa.
You happy?
Gordon na yeye ambaye alikuwa hataki kunywa kabisa. Wacha ninywe bwana. Tunakuja kuchukuliwa. Walipiga ile kitu inaitwa kambe. Kumbe katika kipindi kile kile wa Vietnam, chini ya kamanda wao walikuwa wanajiandaa sasa kusogea katika ile base ya Marekani. Fanya haraka kuingia kwenye hiyo base. Nimemsikia Meja Kutan akiongoza hilo kundi. Haraka haraka. Wanajiandaa sasa kuja kwenye hii base ambako kundi la Sergeant Cook lilikuwa linatosa. Josephina yeye alikuwa pembeni amepumzika.
Jaribu kucheki, akumcheki mzee mwenzake. Mmoja alikuwa ni wa makamo.
Excuse me.
Mzee Niki, subiri, subiri kidogo. Akwenda kujisaidia. Mzee huyu kama nilivyokueleza, pamoja kwamba alikuwa ni mzee lakini alikuwa ni handsome katika enzi yake. Alikwenda mpaka pale alikokuwa Josephina na kujaribu kumuuliza habari mbili tatu. Josephina, uko huko? Niko huku babu. Babu, unasemaje babu? Mzee huyu bwana afanya mambo ya kitoto. Akui. Alikuwa ni Meja Kutan. Ni mzee mwenzangu lakini anafanya mambo kabisa utadhani ni kijana wa miaka 40 na huko na miaka 60. Senior Private Gesi alipandisha bendera ya Marekani katika hicho kituo kuonyesha kwamba sasa wamefikia hatima ya ushindi. Sergeant Cook alikuwa pembeni akitamani bendera ya Marekani, anasikia roho yake inaburudika. Piga saluti. Kwa kweli tunaipenda Marekani, ni taifa letu. For God and my country, kwa Mungu pamoja na nchi yangu. Hiyo huwa ni simbo ambayo iko katika alama emblem ya Marekani. For God and my country. Kamanda wa Vietnam alikaribia katika hiyo kambi. Jaribu kucheki kwa mbali, kumbe wako hapa. Ngoja nizame kwanza, tujue wako wangapi. Inabidi watumiwe kama kombania moja. Na kweli kombania ya Kivietnam katika makao makuu ilikuwa inaandaliwa na kamanda. Kamanda mwenzake ambaye alikuwa na cheo cha meja, fanya haraka, tuondoke mara moja, kwenda kushambulia kambi mara moja base, ni kuifyeka katika kipindi cha dakika 15 tu. Askari wote walijibu ndio afande. Msafara wa kijeshi ukiona maaskari wa Vietnam uliingia sasa kukaribia kwenye hiyo base ambako walikuwa wanatamani kabisa kwamba sasa wamepona katika shambulio.
Oh, the bus.
Maybe. But the bus is dead. We don't need it anymore.
Kuna haja basi.
Dies.
Basi limesha kufa ile. Tunasubiri helikopta ituchukue. Gordon aliweza. Tumeingiliwa. Tumeingiliwa afande, tumeingiliwa. Mashambulizi yalianza. Sasa makomando, ulikuwa ni wakati wa kuonyesha ukomando wao. Na kwa vile waliingiliwa kuomelewa, mapambano kwa kweli yalikuwa ni makali. Senior Private Ben, Senior Private Gas akwambia na chupa huku anachombeza kidogo kidogo. Sergeant Cook anaruka na kufanya vitu vyake. Kina dada wanahangaika, anakimbia ovyo ovyo. Dada huyo kaingiliwa mle ndani, alikuwa ni Josephina. Dick alifika na kumsaidia. Gordon alipigwa risasi. Aliyempiga risasi Gordon akawa ametandikwa na Meja Kutan. Gordon yuko hoi kabisa. Gordon yuko hoi kabisa, anahangaika. Fika hapo Gordon akatandikwa risasi. Maria alimwona Gordon anaanguka chini.
Mama anakimbia ovyo Maria. Kidogo atandikwe. Alikuwa ni Sylvia. Wakaingia ndani. Wakamkuta Sylvia anahangaika, wakamkamata nywele na kumtoa nje mkuku mkuku. Sylvia anamtoa nje mkuku mkuku. Maria aliweza kuona. Tandika kwa tandikie mbali.
No, no!
Usiende huko. Kamsefu. Alikuwa ni gesi. Gesi akapigwa risasi wakati anamsaidia Maria. Jamani.
Get out of
Mzee Kiweza wacha kupiga kelele hapa. Vuta mwenzake kumsogeza sehemu za pembeni. Hali imekuwa ni ngumu. Askari wa pili wa Marekani amekwenda na maji. Kwa ndani Sergeant Cook ameshapata mkanda wa risasi. Kwa jina lingine tu mkandala wa risasi. Ameishika machine gun yenye uzito wa kilogramu 47 na iliyoitwa MMG medium machine gun. Pigo kuingia kwenye basi.
Get down, for Christ's sake, get down!
Kwa Sergeant Ben. Alikuwa ni Private Ben anaingia ndani. Alimkuta Meja akiwa hoi ndani ya basi.
We gotta get out of here.
Afande tuondoke.
Like it or not.
Afande tuondoke. Ndio Ben.
Let's go.
Ndio Ben, wacha ni twende.
Hang in there, Major.
Afande Meja twende afande.
Oh!
Na akapigwa risasi Ben.
Soldier.
Soja. Soja vipi soja? Nataka kunichukua alafu nakuaje?
Got to bus.
Afande Guten. Tuendeshe basi. Uendeshe basi soja.
You've got to drive the bus.
Uendeshe basi soja. Ndio afande. Ndio afande. Ben akasogea kwenye usukani na kudondoka chini kwa akitoa heshima za mwisho kwa Meja Kultan. Bado Sergeant Cook anapambana na maadui. Meja Kultan anajaribu kuendesha basi akiwa hoi. Anawasha basi aliwaki. Habari Meja, vipi? Aliona Meja kama amekwenda. Sasa amechanganyikiwa Sergeant Cook. Anapiga ovyo Sergeant Cook. Piga tupa kombora. Pata mirenta hapa. Mzeniki anacheki kwenye basi. Alimwona Meja akiwa hoi. Meja vipi huyo? Vuta mwenzake na kumuingiza katika basi. Hawataki kuiacha maiti pale. Wakati zile helikopta mbili sasa ndipo zilikuwa zinafika katika muda ambao walikuwa wameshaujulisha. Mambo yamekuwa ni magumu katika hiyo kambi. Nakwambia ilikuwa ni kaziribano. Wanyankole wanasema ni kanyamurano. Wasukuma wanasema makoye. Waganda wanasema kitaro. Helikopta mbili za kivita zinakuja. Kwa juu juu zilianza kutupa makombora pamoja na missiles. Sergeant Cook bado anafanya vitu na Nick bado yupo. Inaitwa surface to air missiles. Angani kwa chini makombora.
Sehemu hizi ambazo walikuwa wanashambulia zinafanana kabisa na sehemu za Mbwa Maji kwenda katika sehemu za Mji Mwema. Minazi inayoonekana katika maeneo haya haina tofauti kabisa katika sehemu za pembeni pembeni mwa jiji la Dar es Salaam.
We're leaving. Quick!
Nick aliwaita kina dada waende mbio kuingia kwenye helikopta ambazo zilikuwa tayari zimeshapaki pale chini. Akaambia kina private mmoja, wakati wa Sergeant Cook anateremsha bendera. Meja Kutan bado yuko kwenye basi, ni mzima. Aliona kwenye nyumba moja kuna maaskari wanapiga risasi. Kwa lazima nimfe nao. Katika jaribu ya muda mrefu. Eti ilikuwa down kwa sababu waliitumia katika mawasiliano. Waliona basi linaondoka. Tulidhani mzee amekufa. Kumbe bado ni mzima. Anaenda kufa na wa Vietnam mzee Kutan. Moja kwa moja mpaka kwenye godown. Aliingia ndani. Yeye pamoja na Vietnam na basi wakasambaratishwa. Mzee akafa kishujaa. Sergeant Cook kwenda kuingia kwenye helikopta akiwa mzee Nick pamoja na askari mmoja aliyebakia na wale akina dada watatu ndio pekee yao waliweza kuponyesha maisha na kwenda moja kwa moja kuelekea Saigon. Picha yetu ya WARBUS ambayo imeletwa na Mkandala Lufufu Videoteki iliyoko katika mtaa wa One Way, simu 21465 katikati ya mji wa Bukoba. Hapo ndipo inapofikia mwisho. Na captain wa kivita Derrick Gaspar Mkandala Rufufu Rukamabambeja. Wasiliana na Mkandala Lufufu Videoteki simu 21465 ataweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania. Wote mnakaribishwa. Wapenzi wa picha za kivita, ipate picha ya Last Platoon ya Vietnam vile vile, Platoon Leader picha ya Vietnam vile vile, Leatherneck picha ya vita ya Vietnam vile vile, The Rescue Batch 21. Zote hizo zikiwa ni picha.